Kwa ajili hii tunapenda kutoa shukrani zote kwa walimu pamoja na kuwaambia kuwa kazi mnayoifanya hii ni kubwa mno, lakini ni kazi bora mno, ni kazi inaweza ikakuingiza peponi, lakini tu ukiwa unafata miko yake na unafundisha ili mtoto wa mwenzako ajue, ili mtoto wako afahamu, ili mtoto wa Kitanzania kumwandaa katika mazingira mazuri. Mwalimu ndio kila kitu, mwalimu ndio anafundisha ustaarabu. Vijana wameeleza hapa. Kwa ajili hii walimu, nakupeni nasaha hizi ambazo mara nyingi tunakuwa tunazisahau. Tieni nia katika kazi zenu hizi kuwa mnawafundisha watoto, mnapata kipato cha kuwasaidieni tu kula. Maana kipato anachopewa mwalimu, kiukweli mwalimu alitajikana awe na kipato kikubwa kuliko mtu yeyote yule, kwa sababu yeye ndiye ambaye anatufunza ustaarabu. Lakini kwa hichi mnachokipata, tieni nia kwamba mnafundisha kwa ajili ya kumwogopa Mwenyezi Mungu. Tieni nia ya kuhakikisha mnafundisha kwa kuipekua ile syllabus na kuifundisha inavyotajikana. Sio umepokea cha kupokea mwisho wa mwezi, mara unajiuguza sana. Tukiangalia kalenda tunakuta ya kuwa umeugua sana, halafu kukaribia mwezi ndio tena unapona. Usifanye khiana ya namna hii. Hakikisha unapekua silabasi yote ile unammezesha mtoto. Kufanya hivi utapata fadhila, hata kama masomo unayofundisha yatakuwa sio ya kiimani. Madamu ni hisabati unamfundisha mtoto awe vizuri, akijua hisabati huyu atajua kutoa mirathi, atajua kugawa watu, kuwagawia wasidhulumiane. Hivi ndivyo ambavyo hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaamrisha baadhi ya masahaba wasome lugha za watu wengine ili tuweze kufahamiana na kuwalingania watu kujua uzuri wa Uislamu, uadilifu wa Uislamu na mazingira ya Uislamu. Tunategemea watoto zetu watakuja kuwa viongozi bora katika nchi yetu ya Tanzania.
Hii ni TV Imaan Tanzania. Elimu bila mipaka.